Ya wapenzi watazamaji, karibuni sana katika somo letu la leo, jinsi ya kusoma SMS za mpenzi wako bila yeye kujua. So kumekuwa na usaliti katika mahusiano siku za hivi karibuni, kutokuaminiana, mambo ya kusalitiana. So uaminifu umekuwa haupo kwenye baadhi ya mahusiano mengi sasa hivi na kupelekea watu kuaminiana na mahusiano pengine kuvunjika. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi ya kusoma SMS za mpenzi wako, jinsi ya kusoma SMS za mpenzi wako bila ya yeye kufahamu. Ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya, chukua simu yako alafu bonyeza nyota 21 alafu nyota tena, nyota 21 alafu nyota tena. Baada ya kubonyeza hapo, ifatiwe na namba za mpenzi wako, namba za huyo ambaye unataka kusoma SMS zake. Kwa mfano tu mimi naweza nikasema labda 06 20 340 450. Baada ya kufuatiwa na namba za mpenzi wako, mtu ambaye unataka usome SMS zako, unabonyeza alama ya reli mwishoni. Yeah, baada ya kuandika hivyo nyota 21 nyota namba ya mpenzi wako ambayo unataka kusoma SMS zake, unamalizia na alama ya reli. Baada ya hapo, simple kabisa, rahisi kivyo, yani unakuwa umeshamaliza. Baada ya hapo unabonyeza okay. So huko kwenye simu yako wewe utabonyeza okay, utachagua mwenyewe, utabonyeza okay. Utabonyeza okay, alafu kitakachofuata baada ya kubonyeza okay, itatokea kuna namba zitatokea, maandishi yatatokea kuambia kwenye nani yako kwamba call forwarded, call forwarded. Yani ikitokea maandishi yameandikwa call forwarded kwamba ni tayari. So kumbuka ni rahisi sana, hahitaji nguvu nyingi wala gharama. Unaandika tu nyota 21 nyota nafuatiwa na namba za mtu ambaye unataka kufanyaje kusoma SMS zake. Baada ya hizo namba za mtu unataka kusoma SMS zake, unamalizia na reli. So baada ya namba za huyu mtu ambaye unataka kusoma SMS zake, unamalizia na reli, alafu unabonyeza okay. Utaona imekuandikia call forwarded. So ni simple like hivyo. Baada ya hapo tunataka kujua, je, utajuaje kama mpenzi wako anafuatilia SMS zako, anasoma au anafuatilia simu zako? Ni rahisi sana. Ili kujua kama mpenzi wako anafuatilia simu yako au anasoma SMS zako bila ya wewe kujua, ni rahisi sana. Una type nyota reli 21 alafu unamalizia na reli. Simple kabisa. Nyota reli 21 afu reli. Baada ya hapo unabonyeza okay. Simple kabisa. Unabonyeza okay. Baada ya hapo unabonyeza okay. So kuna maandishi itakuletea. Unaona kama ilivyokuletea hapa. Mimi imeniletea hivi kwamba call forwarded, voice not forwarded, kwamba hakuna anayesikia simu zangu na hakuna anayeona SMS zangu. Yani kiujumla hapa ni not forwarded, not forwarded, kwa maana hiyo hakuna ambaye anafuatilia SMS zangu kwamba kuzisoma au kinamna yote vile. Sasa wewe baada ya kubonyeza nyota reli 21 reli afu okay, ndio inatakiwa ikuletee not forwarded, not forwarded. Ukiona imekuletea forwarded, ujue kuna mtu anafuatilia SMS zako. Ni rahisi kihivyo na hauna gharama yoyote. Katika kipindi kinachofuata nitakuonyesha jinsi ya kusoma SMS za WhatsApp za mpenzi wako. Sasa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe. Bonyeza kitufe chekundu subscribe, ili nitakapopandisha somo hilo uwe wa kwanza kulipata. Usiache kubonyeza subscribe. So asanteni sana na Mungu awabariki.